Na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hamjambo, salamu aleikum, haleluya. Haya, sasa leo nataka niongee habari za wale mnaota ndoto za kama uko nyumbani, unaota ndoto kwamba umerudi shuleni, unaota ndoto kwamba wewe umerudi unafanya ngono, unaota ndoto unalishwa vitu. Sana sana kama uko karibu tu kupata muujiza ambao ulikuwa unangojea. Kwa wale kwa mfano unaenda interview ya kufanya interview upate visa, alafu usiku ule unaota kwamba mtu anakupa chakula unakula, au labda unafanya ngono na mwanamke au mwanaume ambao humjui, na hata kama unamjua. Hiyo yote ni mipango ya kuharibu ile plani iko mbele yako. Kuota kwamba umerudi kule nyumbani, umevaa nguo za zamani, ama uko kwa darasa unaandika mtihani, hiyo yote ni hatari. Kama kuna mtu kama huyu unasumbuka na vitu kama, yuko mwanamke mmoja ambao kila wakati alikuwa amefanya vizuri sana kwa masomo, ameapply na akiwa amepewa interview appointment. Sasa usiku ule ataota kwamba nyoka inamuuma, na ikifika asubuhi itakuwa disappointed. Pigiwa simu ya kwamba pole, hatutakuwa na hiyo interview, mkubwa amesafiri. Na imekuwa namna hiyo mpaka ikawa pole, hiyo nafasi ilichukuliwa na mtu mwingine. Tuombe Mungu, tukipata nafasi tutakuita. Na ana makaratasi mazuri hata kuliko wale walichukuliwa. Hii ni vituko vinaendelea vya watu waliokuendea nyuma nyuma, watu wanakuendea chini chini. Kile utafanya, tafuta maji kama haya masafi ambayo unaweza kunywa, tafuta chumvi kama hii ambayo ni chumvi ile ya mawe nyeupe, alafu tafuta maandiko ya Biblia. Chukufungua Isaya 7:7. Somea katika hii mambo mawili, yasomee hiyo maandiko Isaya 7:7 kwa sauti. Soma ukiwa unamwamini Mungu, kwa sababu ili vitu vyote ni Mungu anafanya. Na katika jina la Yesu na kuhakikishia kwamba maisha yako itabadilika. Kile ulikuwa unaamini kwamba unaenda kuitafuta miaka mingi kinakataa, ukifanya hii recipe ukienda utakipata. Sasa usiogope na wale wanakuambia kwamba hiyo ni uchawi ama ni nini. Hapana. Fanya vile nakuambia, utaona majibu yako yakijibiwa. Yohana 14 mstari wa 14 pia utaisomea, utafungua hapo na usome Yohana 14 mstari wa 14, alafu Mathayo 18 mstari wa 18 pia utasoma hapo. Alafu ukimaliza hiyo usome tena Mathayo 19 mstari wa 20 mpaka 21. Ukimaliza omba maombi ya moyo wako vile unataka ikue. Zungumza na Mola. Sema na Mungu wako, e Mungu nisaidie. Nimeteseka miaka mingi. Kila nikienda mambo yangu inabadilika. Kuna mtu aliweka picha yako katika madhabahu ya maadui, na wanasamon ile picha, kila kitu kizuri kienda kutokea. Kuna maroho ambayo inakuchunguza, kwa kizungu inaitwa monitoring demons or spirits, familiar spirits zinakuchunguza. Wengine ni mapepo za kwenu, watu wa kwenu hawataki uendelee, wanakuonea. Hakuna mtu anaweza toka mbali kuja kuroga. Wale wanafanyanga vituko ni wale watu unaitanisha na wao, lakini kwa hii recipe utawashinda. Utapata hiyo mambo ambayo ulikuwa unataka kwa nguvu za Mungu kupitia kwa product hiyo. Ukifanya utakamata mule muujiza ambao ulikuwa unataka. Ukishamaliza kuombea, chukua chumvi kidogo, weka kwa hiyo maji kidogo tu, alafu ukunywe hiyo maji. Usikunywe yote, kunywa tu kidogo. Ile inabaki, ongeza hiyo chumvi yote ndani. Alafu sasa pita kwa nyumba yako, kama ina milango wekelea, mwagilia, nyunyiza katika milango yako, nyunyiza hapo chini mahali pa kuingilia, hata katika madirisha ya nyumba yako nyunyiza namna hii. Nyunyiza. Ikiwa inawezekana kwamba umetengeneza kubwa, basi itakubidi unaweza nyunyiza hata kwa geti yako ya kuingia kwa compound. Unaweza nyunyiza. Fanya hivyo na ushukuru Mungu. Utaona ule muujiza ambao ulikuwa umepangiwa utakuja kwako. Hautakuwa diverted, hautapinduliwa, hautachukuliwa na mtu, hautakuwa aborted. Ile mimba ambayo ulikuwa umeipata utaizaa. Ile muujiza ulikuwa kama mtu alikuwa amekuahidi kuoa ama kuolewa na wewe, hivyo ndivyo atafanya, hatabadilisha mawazo. Kwa sababu hii huduma ukiifanya, uifanye ukiwa na malengo ya vitu kama hiyo. Kama wewe ni mtu ambao unaahidiwa alafu ikifika inabadilika, unaahidiwa ikifika inabadilika, wacha nikwambie kwamba Mungu wa mbingu atakutetea. Atakupatia neema isiyo ya kawaida kupitia kwa kazi kama hii. Basi Mungu akubariki wao ambao unasikiza video zangu, penda na ushiriki na watu wengine.
Uone Mungu akifanya maajabu katika maisha yako. Asante na Bwana Yesu awape neema.